Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo, lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na bado hujabonyeza neno subscribe, ni kuombe uchukue muda huu na wasaa huu kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na mchezo wa NBC Premier League uliokuwa ukipigwa siku ya leo Februari 22 mwaka 23 majira ya saa 10 katika dimba la KMC, ambapo Yanga alikuwa ni mgeni mchezo huo na KMC alikuwa ni mwenyeji, alikuwa akimkaribisha Yanga katika mchezo huo wa leo uliopigwa huko upande wa KMC, na mchezo umeweza kutamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli moja na kuipata alama tatu muhimu ambazo zimeendelea kuwapa nafasi ya kupalilia nafasi yao ya kwanza. Goli la Yanga limeweza kutiwa kimiani na mchezaji wao Clement Mzize baada ya goalkeeper wa KMC kufanya makosa ambayo yameweza kuparaza mpira na kudondokea katika miguu ya striker huyu wa Yanga ambaye aliweza kutia kimiani bila yana na kuwapatia Yanga goli moja na ushindi wa alama pointi tatu. Tayari Yanga wameendelea kupalilia nafasi ya juu kabisa katika msimamo wa ligi kuu ni Premier League, ambapo Simba jana ameweza kutoa draw na Azam, hivyo msimamo wa ligi kuu huko kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza itakuwa ikishikiliwa na Young Africans kwa pointi 62 akiwa na michezo 23 kwa goal difference 31, huku mchezo nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba Sports Club akiwa na alama 54 na michezo 23 na goal difference 41, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Azam FC kwa pointi 44 na michezo 23 kwa goal difference 14. Nafasi ya nne ikishikiliwa na Singida Big Stars akiwa na alama 44 na michezo 23 kwa goal difference 7, huku nafasi ya tano ikishikiliwa na Geita Gold akiwa na alama 34 na michezo 23 akiwa na negative 1 ya goal difference, huku nafasi ya sita ikishikiliwa na Kagera Sugar akiwa na alama 29 michezo 23 na goal difference 2, huku Namungo akiwa nafasi ya saba akipeperusha bendera kwa alama 29 na michezo 23 na negative ya magoli 5, huku nafasi ya nane ikishikiliwa na Mtibwa Sugar akiwa na alama 29 michezo 23 na goal difference kwa negative 7. Nafasi ya tisa inashikiliwa na Ihefu akiwa na michezo 23 pointi 27 na goal difference ya negative 3, huku Mbeya City akiwa na pointi 24 michezo 23 pamoja na negative 8, na nafasi ya nane ikishikiliwa, nafasi ya 11 ikishikiliwa na Dodoma Jiji akiwa na alama 24 michezo 23 lakini goal difference 12. Nafasi ya 12 ikishikiliwa na KMC atakayekuwa na alama 23 michezo 23 na goal difference 6, huku Coastal Union akiwa na alama 22 michezo 23 na negative 9, huku nafasi ya 14 ikishikiliwa na Tanzania Prison akiwa na alama 22 michezo 23 na negative 13, na nafasi ya 15 ikishikiliwa na Polisi Tanzania mwenye point 19 alama 23 na negative 14, huku Shooting ikiwa nafasi ya 17 michezo 23 na negative 14 kwa upande wa NBC Premier League. Huo ndio msimamo wa ligi kuu mpaka sasa baada ya mchezo wa leo kuweza kutamatika, ambapo Yanga ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 kuendelea kujiandaa vema kabisa na michuano ya kombe la shirikisho ambayo wanatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili, ambapo Yanga atakuwa akimkabili FC Bamako katika uwanja wa Mali nchini Mali, huku akiwa ugenini. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie na kukutaarifu kabisa, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ufanye muungwana wa kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na bado hujafanya kusubscribe, lakini bado hujafanya kuturn on alama notification, basi ni wasaa huu tunaomba uturn on alama notification, lakini pia usiache kusubscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za uchambuzi wa msimamo wa ligi kuu NBC Premier League. Mpaka next time, bye bye. Ngoso Brand.